Mungu aliapa, sitajihusisha na mambo ya mtu. Baada ya kitabu cha Mwanzo moja ngapi? 26 27 pale. Asema let them have dominion over the earth. Mungu akarudi wapi? Akasema I will be having dominion over the heaven. Ili Mungu aingilie mambo ya mtu aliye ndani ya dunia, lazima mmiliki aliyepewa mamlaka amkaribishe kwamba karibu dunia yangu, naomba unisaidie. Kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 16. Anipate mtu msomaji ambaye yuko speed. Anasema the heaven, even the heavens are the Lord's. But the earth he has given to the children of men. Angesema hivi, the heavens belongs to the Lord and earth. Angesema and, maana yake vyote vingekuwa vya nani? Vya kwake. Lakini anasema kwamba hivi, the heaven, even the heavens, but the earth. Lakini dunia aliwapa. Nataka uanze kuelewa kwamba you are in charge of this earth. Wewe ndio miliki wa hii dunia.
Yes.
Swali. Nikisema hivi, mic ni mic ya prophet, ila simu amempa Nerissa. Shika hivi.
Yes.
Maana yake ni nini? Hiyo simu ni ya nani sasa hivi?
Ya Merisa.
Mimi sina mamlaka ya kuchezea simu, maana nimeshaigawa.
Yes.
Ili niingilie hapo lazima niombe kibali kwa nani?
Kwa Merisa.
Kwa Merisa.